Shosti, tusemezane.
Jamani, hivi unasomaga Biblia? Mi sisomi. This is very honest, mimi sisomagi Biblia. Japo nataka nianzishe system na mtoto wangu tuanze kusoma Biblia kama tunavyosoma storybook. Yeah, I once did that na ikanisaidia. Nilifanya mara moja, nikasoma Wafalme wote, vitabu vya wafalme vile na kujua historia ya wafalme. Pia nikasoma hey, nakumbuka tu Wafalme jamani, it's been a long time. Na siko hapa kusema kwamba ni kitu kibaya kusoma Biblia au ni no. Katika maisha mengine nilikuwa naonaga kwamba Biblia it's something you have to be very holy person, you have to, imewekwa in that way. Mi naonaga hivyo, yani imewekwa in that way, you have to be very holy, mtu akuta unasoma Biblia is like unasoma Biblia. So haikuwahi, I'm being honest, haikuwahi kunimotivate nisome for the sake of knowledge. Sawa, eh? Lakini this time around naona kwamba I have to do it in one way or another, yani nifanye kwenye a way ya kufanya mtoto wangu naye apende kusoma. Asante, asante jamani, nimeletewa supper. Mtoto wangu, thank you. Mtoto wangu apende kusoma Biblia. So njia rahisi ninayoiona, tutaanza kusoma kama story. Yes, na nitarudi hapa kusema imetusaidia. Nitakuwa nasoma, tunasoma chapter moja, tunasoma kama story, kama storybook ilivyo, kwamba leo tunasoma Wafalme. So we have to know about Wafalme, tutaangalia na video ili aone ni kitabu tu kama kitabu kingine, japo kina maandiko ya Mwenyezi Mungu, na ili pia asije kuhadaika huku ukubwani, kwa sababu labda muda mwingine tunakuwa tuna tapatapa because we don't know. Kuna vitu watu wanatuambia kwa sababu hatusomi hizo Biblia, wanatumia that weak point na kutulaghai. You know? Yani kuna vitu mtu anaweza kukwambia Mungu amekwambia utoe sadaka ufanyeje, you don't know where, wapi imeandikwa na kwa nini hujui? Kwa sababu husomi Biblia, you know? So mimi Nevi, mimi Shosti, mnanijua, I don't read Bible kusema kweli, lakini ninataka nibadilishe system yangu ya usomaji wa Biblia kumfanya mwanangu asome sawa, in a very very easy way, kama mama na mtoto. Sijui wewe mwenzangu, kama wewe unasoma mwenzangu, very good for you, lakini mimi naanza hii journey, naamini sijachelewa na nitajifunza vitu vingi within it. Ehe, ninajua tu vitu vichache vya Biblia. Yeah, ndio ninajua kuna mistari fulani, kuna biblical woman yupo kule, kuna Mungu alipokea sadaka za Ibrahim. I know the Bible stories because I've been going to church, lakini I binafsi personally uh-uh. So if you wanna be in this journey, and ninaamini na wewe unaweza kufanya, just let's start it, just fanya tu chapter moja kama unavyosoma storybook, kama unavyosoma novel, then jiwekee mazoea ya kusoma na kusoma na kusoma, then tutarudi hapa kuambiana maybe 2 months later or 3 months au mwaka baadaye huko Mungu akitupa uhai,